Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salam zimfikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ahli zake na masahaba na wote watakaoshikamana na mwenendo wake mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi tuwe miongoni mwao, amin. Ndugu zangu, leo katika mwendelezo wa kitabu chetu cha Al-Arbauuna An-Nawawiya tutakuwa na hadithi ya 13. Na hadithi hii ndugu zangu inazungumzia masala mazima ya ukamilifu wa imani ya mtu. Kuna mambo ambayo ukiyafanya ni sababu ya imani yako kuwa kamili, ni sababu ya imani yako kuwa nzuri, ni sababu ya imani yako kuwa madhubuti, ni sababu ya imani yako kuwa ni imani sahihi. Na katika hadithi ya 12, kama mna kumbukumbu, tulizungumzia mambo ambayo ni katika Uislamu mzuri wa mtu. Ili mtu Uislamu wake huwa ni mzuri unaopendeka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni kuto kuyafuatilia mambo yasiyo kuhusu. Kwa hiyo tulizungumzia masala yanayofungamana na Uislamu, lakini katika hadithi hii ya 13 tutazungumzia masala yanayofungamana na iman, jambo ambalo ukilifanya ni katika kukamilisha imani yako ndugu yangu Muislamu. Hadithi 13, an Abi Hamza Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa baba Hamza ambaye ni Anas ibn Malik, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye ni Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, radhi za Allah ziwe juu yake, khadimi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye alikuwa ni msaidizi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa baadhi ya nyakati akimtumia Anas ibn Malik katika baadhi ya shughuli zake. Na Anas ameishi kwa Mtume na amefaidika mengi na ameelimika mengi na amekuwa ni muhadith kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akisimulia hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu pia alikuwa yuko karibu sana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hadithi hii anatusimulia sahaba mtukufu huyu ambaye ni Anas ibn Malik, anasema ya kwamba amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yu'minu ahadukum, hatokuwa na imani kamili mmoja wenu, imani ya mmoja wenu haitokuwa kamili, hatta yuhibba li akhihi, mpaka ampendelee ndugu yake, ma yuhibbu li nafsihi, yale anayoyapenda katika nafsi yake, yale anayoyapenda mwenyewe. Imani yako ndugu yangu haiwezi kuwa madhubuti, haiwezi kuwa imara, haiwezi kukamilika mpaka yale mazuri uyampendelee ndugu yako pia aweze kuyapata. Hadithi hii amepokea al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake na al-Imamu Muslimu katika sahihi yake. Ndugu zangu, hapa lazima tutambue ya kwamba unatakiwa, ni katika sunna, ni katika kheri, ni katika ukamilifu wa imani yako, unapomuona ndugu yako anahangaika, anataabika, basi kuwa ni sehemu ya msaada kwake yeye. Yale ambayo kwako wewe ni tabu, yale ambayo kwako wewe ni mtihani, huwezi kuyavumilia, tambua ya kwamba na ndugu yako pia ni hivyo hivyo. Yale ambayo wewe unayapenda ni mazuri, ni ya kheri, ni yenye faida, ni yenye mafanikio katika maisha yako, basi mambo haya yapende pia kwa ndugu yako aweze kuwafikia, aweze kuyafikia na aweze kuyapata pia. Lakini kinyume chake, hatutakiwi kuwapendelea ndugu zetu mambo ambayo ni ya shari. Tunatakiwa kuwa makini ndugu zangu, yale ambayo ni ya shari, yale ambayo si ya kheri, usiyapendelee kwa ndugu yako. Kama una tabia ambayo ni mbaya, tabia ambayo si ya kumridhisha Allah, tabia ambayo ni yenye kuudhi jamii iliyokuzunguka, basi tabia hii usipendelee ndugu yako akawa nayo, bali muombee dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala amwepushe ndugu yako asiweze kuingia katika mtihani huo. Kwa hiyo ndugu zangu, na kinyume chake pia kwamba endapo hatutowapendelea ndugu zetu yaliyo ya kheri, endapo ndugu zetu watakapofanikiwa hatutofurahi, hii inaitwa hasad, inaitwa chuki, inaitwa chuki, mtu kuwa na chuki na roho mbaya, na jambo hili ni hatari sana. Na hasadi ndugu zangu, wanawachuoni wameigawa katika sehemu kuu tatu.
Yaani kuna mtu ambaye akimwona mwenzake anaanza kufanikiwa katika maisha, basi anakuwa na chuki, anakwenda kinyume na hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitu ambacho alitakiwa kufanya, ilitakiwa unapomwona mwenzako anaanza kufanikiwa, mwenzako amepiga hatua, basi mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ufurahi. Na ukimwona amechelewa kuyafikia mafanikio yake, basi mpendelee aliya kheri, mpe nafasi, mpe njia, muoneshe taratibu za kufikia malengo yake. Itakuwa ni jambo la kheri kwako wewe na kwake yeye pia. Kwa hiyo ndugu zangu, hasad hii, husda, kuwa na roho mbaya, jambo hili wanawachuoni wameligawa katika sehemu kuu tatu. Ina maana yule ambaye hampendelei ndugu yake mambo ya kheri, hatamani mambo mazuri ndugu yake ayapate, huyu mtu anakuwa ni hasidi. Na hii husda, roho mbaya, roho nzito, roho ngumu, imegawanyika sehemu kuu tatu. Kuna mtu ambaye yeye huwa anatamani neema alizokuwa nazo mwenzake zitoke kwake, huyo mwenzake zije kwake yeye. Yaani anapomwona mwenzake amefanikiwa kwa jambo fulani, hata jambo dogo tu, roho inamuuma, roho inavimba, anakuwa anatamani yale aliyokuwa nayo ndugu yake yaje kwake yeye, kisha ndugu yake akose. Kwa hiyo wakati huo nafsi itavimba, moyo utamuuma, atakuwa anashughulishwa sana, kwa nini fulani amepata jambo hili? Hakutakiwa kufikia hapa. Haya aliyoyapata itakiwa mimi ndo niyamiliki, mimi ndo niwe nayo. Hii ni husda. Huyu mtu anakuwa ni hasidi, na mtu huyu ni hatari mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Yaani unapomwona mwenzako ana jambo zuri, unakuwa unashughulishwa sana na nafsi yako, unaumia, unakuwa na chuki, unatamani kile alichokuwa nacho kiondoke kwake kije kwako wewe. Hii aina ya husda na aina ya chuki na roho mbaya hairuhusiwi katika Uislamu. Tujiepushe wale ambao tuna baadhi ya tabia kama hizi. Lakini aina ya pili ya husda ni mtu kutamani ya kwamba ndugu yake aliyefanikiwa, yale aliyofanikiwa ndugu yako yamuondoke pia, hata yasipokuja kwako. Yaani maadamu tu amefanikiwa, basi unakesha ukiomba, ukitamani aharibikiwe na yale mafanikio yake. Lakini akiharibikiwa usifaidike wewe, aharibikiwe tu basi. Hii ni aina ya pili. Aina ya kwanza unatamani aharibikiwe kisha wewe ndo ufaidike. Aina ya pili unatamani ndugu yako yale ya kheri mazuri aliyokuwa nayo yamuharibikie, kisha basi hata usipoyapata wewe hakuna shida, lakini huoni raha, hujihisi vizuri unapomwona mwenzako ana jambo zuri, ana kheri, ana faida, kuna vitu ambavyo anavifanya vizuri vya kuleta maendeleo, unahisi ya kwamba unapata tabu sana, unaumia, kwa nini awe yeye? Hii ni aina ya pili ndugu zangu, kutamani neema na kheri na faida na mafanikio na hatua aliyopiga mwenzako iweze kuharibika, vyote hivi hata usipovipata wewe. Lakini aina ya tatu, na aina hii ya pili pia hairuhusiwi katika Uislamu. Na aina ya tatu ndugu zangu ya husda, mahasidi, wale watu wenye roho mbaya. Aina ya tatu ni kwamba wewe unakuwa umefanikiwa na mwenzako amefanikiwa, lakini hutaki hata siku moja yule mwenzako akupite katika mafanikio, na pia hutaki hata muwe sawa. Yani hutaki muwe sawa katika jambo hilo, na wala hutaki akupite. Unataka siku zote wewe uwe juu, wewe ndio uwe kila kitu. Yani watu wakizungumzia mtu mwenye mafanikio, wakizungumzia mtu mwenye jambo fulani, wakutafute wewe na wasimtafute mwenzako. Hii pia ni aina ya husda, ni aina ya chuki na roho mbaya, kitu ambacho ni hatari pia. Yani wewe unataka siku zote uwe juu, watu wakuabudu, watu wakufuate, watu wakunyenyekee, kila mmoja aje kwako wewe. Unapomwona mwenzako amepata kidogo, basi inakuwa ni taabu. Unaona kwa nini naye anamiliki kile ambacho ninacho. Hutaki muwe sawa na hutaki akuzidi. Siku zote wewe umzidi awe chini yako, aje kukunyenyekea na kukuombaomba, ndio unachotaka wewe. Hiko ndicho unachokitaka. Kwa hiyo na hii pia ndugu zangu ni moja katika hizo aina tatu za husda, jambo ambalo halitakiwi kwa Muislamu, kwani Allah subhanahu wa ta'ala kapiga vita mambo haya. Unapopata riziki ndugu yangu, mshukuru Allah, furahi kwa hiko ulichokuwa nacho, kwani kuna wengi wanatamani kupata kama hiko ulichokipata, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hajawafungulia milango. Kwa hiyo wewe ambaye Allah kakupa kidogo, mshukuru, usimfuatilie mwenzako kwa kile alichokipata, usimhusudu, usione ya kwamba amepiga hatua, pesa ziko wapi, Vipesa pesa kidogo ameanza kupata, basi roho inakuuma, roho inavimba. Kwa nini ameanza kupata na yeye? Kwa hiyo ulitaka angaike, ulitaka mwenzako ataabike, ulitaka mwenzako asipige hatua, ulitaka mwenzako asisafiri kwenda kutafuta maisha, abaki hapo ulipo, ahangaike, ili kila siku awe ni mwenye kukuomba, kukunyenyekea, kuja kupiga goti kwako wewe. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba yeye ndiye ambaye amegawa haya maisha. Allah anazungumza katika Qur'ani ya kwamba ahum yaqsimuna rahmata rabbik, ahum yaqsimuna rahmata rabbik, hivi wao ndio ambao wanagawa hizi rehma za Mola wako? Hivi wao ndio ambao wanagawa hizi riziki? Allah akasema nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, kwamba hakika sisi ndiye ambao tunagawa kati yao hawa wanadamu, kati yao viumbe. Allah anasema mimi ndo ninagawa bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, ninagawa kati yao hizi riziki, ninagawa kati yao hizi neema tofauti katika uhai wao wa dunia. Haya maisha Allah anasema mimi ndo nimeyagawa katika huu uhai wa dunia. Yule ambaye amepata 20 ajue mimi ndiye niliyempa 20. Yule ambaye kapata 50 basi mimi ndiye niliyempa 50. Na Allah subhanahu wa ta'ala na makusudio yake. Kwa hiyo Allah ndiye aliyegawa haya maisha. Ndugu zangu, usiwe na wivu, usiumie kwa nini amepiga hatua kimaisha, usiwe hivyo. Hii ni rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah anatuambia kwamba wanadhani ya kwamba wao ndio wanagawa riziki. Hapana, funguo za riziki zipo kwangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah akasema mimi ndiye ninayegawa kati yao wao kwa wao, mimi ndiye ninayewagawia haya maisha haya katika huu uhai wao, atakayepata kingi, atakayepata kidogo, wote hawa wanagawiwa na mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye anasema hivyo. Kisha Allah akasema warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat. Allah anasema tumewanyanyua baadhi yao kuwa juu zaidi ya wengine kwa daraja nyingi tu, kwa utofauti mkubwa sana. Allah anasema kwamba yeye ndiye amewafanya baadhi yetu kuwa na hali nzuri kimaisha na akawafanya wengine kuwa na hali ya chini kimaisha. Haya yote ni katika mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hutakiwi kuwa na husda, hutakiwi kuwa na roho ya kwa nini, hutakiwi kuumia, kwa sababu aliyepanga yote haya ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah akasema, ye mwenye akafafanua kwa nini amefanya hivyo. Kwa nini baadhi yetu ni matajiri, wana pesa, wana uwezo, na kwa nini baadhi ya wengine hali zao za maisha ziko chini? Allah akasema liyattakhidha ba'dhuhum ba'dan sukhriya, ili baadhi yao wawafanye wengine kuwa watumwa, kuwa wafanyakazi, wawamiliki wengine. Hii ndiyo sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuweka sisi level tofauti za kimaisha, ili wengine wawafanyie kazi wengine. Na ndugu zangu, lazima tufahamu ya kwamba ili tajiri aweze kuyafikia malengo yake, kwa sababu na tajiri ana malengo yake, mtu mwenye kipato kikubwa naye ana malengo yake ya kufikia baada ya miaka kadhaa. Kwa hiyo ili tajiri aweze kufikia, ili mtu mwenye uwezo aweze kuyafikia mafanikio yake na malengo yake, lazima amtumie masikini. Utamwona tajiri mashallah, amenunua gari, amefungua duka kubwa la kuuza nguo, la kuuza vyakula na vinginevyo, amenunua ardhi, amenunua shamba. Tajiri anafanya mambo kama haya makubwa makubwa, lakini hawezi akasimamia miradi hii. Lazima atamuita yule ambaye maisha yake kidogo yako chini, au atamuita yule ambaye ndiyo fani yake hiyo, aweze kukaa sehemu ile na harakati ziweze kwenda vizuri. Kwa hiyo tajiri ili aweze kufikia mafanikio yake, lazima amtumie masikini, amtumie mtu ambaye ni wa maisha ya chini, ili aweze kuzifikia ndoto zake. Na ili mtu wa maisha ya chini aweze kuzifikia ndoto zake, ni lazima naye aende akafanye kazi kwa tajiri. Kwa hiyo sote tunategemeana. Allah ndo anasema hivyo, sote tunategemeana, sote tunahitajiana. Tajiri, mtu mwenye uwezo anamhitajia yule ambaye uwezo wake ni wa chini, na yule ambaye uwezo wake ni wa chini anamhitajia yule ambaye uwezo wake ni wa juu. Na hivi ndivyo maisha yanavyokwenda. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika suala la maisha alisema, dhalika fadlullah yu'tihi man yasha, hizi ni fadhila za Allah, huwa anampa mtakaye. Kwa hiyo kile alichokupa Allah tosheka, ridhika, usiwe na husda, kwa nini fulani amenizidi katika hili. Tambua ya kwamba Huenda huyu tajiri, huenda huyu mwenye kipato cha juu, Allah kampa uwezo mkubwa, lakini amempa mitihani pia, kampa maradhi ambayo maradhi hayo ukipewa wewe huna pesa, subhanallah, itakuwa mtihani zaidi na zaidi. Lakini yeye Allah kampa pesa na kampa mtihani, kisha kampa pesa za kutatulia mtihani wake huo. Kisha wewe Allah subhanahu wa ta'ala amekupa maisha ya kawaida sana, alhamdulillah, unapata chakula cha asubuhi, alhamdulillah, huenda na mchana, huenda na usiku pia unakula, mashallah, maisha yanakwenda, haja ndogo ndogo unazitatua. Kisha Allah akakuweka mbali na maradhi makubwa. Utakuta maradhi yako kidogo, mafua, kichwa, tumbo, huchukui muda sana, unatumia vidawa, alhamdulillah, na Allah analeta kheri. Kwa hiyo kila mmoja atosheke kwa pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala amemweka. Allah kishatuambia kwamba yeye ndiye aliyetugawia haya maisha, yeye ndiye ambaye ameyagawa maisha haya katika utaratibu huu. Kila mmoja atosheke na aridhike na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amempa. Kwa tukirudi katika hadithi kwamba imani yako haitokuwa kamili mpaka umpendelee ndugu yako yale ambayo unayapenda wewe katika nafsi yako. Unapenda kuvaa vizuri, mavazi ya kisharia, basi penda na ndugu yako awe hivyo. Umejaliwa mashallah kupata 2000 3000, basi penda kheri hii na mwenzako aipate ambaye hana chochote. Na usitumie nafasi aliyokupa Allah, usitumie uwezo aliyokupa Allah kumfanya mwenzako na kumdhalilisha mwenzako katika kile ambacho hakupata yeye, katika jambo ambalo hakujaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Bali itumie fursa hii ambayo Allah kakupa, tumia nguvu zako hizi, tumia uwezo wako kuingiza furaha katika maisha ya mwenzako. Tumia fursa hii kuingiza furaha katika moyo wa mwenzako ili uweze kupata kheri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, ni katika ukamilifu wa imani pale utakapompendelea ndugu yako yale mazuri, na pia ni katika upungufu wa imani pale ambapo utakuwa na husda, usimpendelee ndugu yako apate kheri. Kwa hiyo tujitahidi kuwapendelea ndugu zetu yale ambayo ni mazuri na yale ambayo nasi pia tunayapenda katika nafsi zetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wenye kusikiza maneno yaliyokuwa mazuri na tuweze kuyafanyia kazi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaika, wa jazakumullahu khaira.